Baba mtakatifu wa watakatifu,
Mungu na kimbilio letu,
Mungu kimbilio la kila mmoja, kimbilio la viumbe vyote,
Mungu uweza wa zote, Mungu wa miungu, mtakatifu ni wewe Yesu Kristo.
tunaenda kwanza kutoa sifa na shukurani kwa vile Mungu umetulinda, umetuwezesha.
Asante kwa neema, asante kwa neema kubwa kutufanya sisi asubuhi ya leo.
Sisi si wema kulikoni waliotoweka, sisi si wazuri kulikoni waliopatwa na magonjwa, sisi si wazuri kulikoni waliopatwa na ajali mbalimbali, lakini ninachokijua ni neema yako na pendo lako kwetu.
Sisi Mungu kabla ya yote tunakuabudu chako cha rehema. Tunaomba Bwana damu yako ikanisafishe ikatusafishe. Tunaomba kwamba kwako Bwana.
Heshima na utukufu zikurudilie wewe Bwana.
Samehe hatua zetu zote tulizofanya asubuhi,
Basi wakati huu tuko mbele ya msalaba, kama vile mwimbaji alisema ya kwamba ningepata wapi uzima mimi kama haungelikubali kutundikwa, kama haungekubali kuvikwa ile miiba, kama haungekubali kukaa kwenye msalaba, uzima ningeupata wapi mimi?
wa jana na baraka zako Mungu, Baba, damu yako inisafishe na baraka yako Bwana na pendo lako. Nisamehe katika yote, nisamehe mfalme, kama haungekunyosha damu yako, damu yako ikanioshe, damu yako inibariki, damu yako inihukumu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, ndiyo damu ninayoijua kwamba iko sahihi na yenye thamani kwa ajili ya ondoleo la dhambi zangu.
Neema yako na baraka zako Mungu ikatakase katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna chochote kiwezacho kuniweka nikaingia nikarisi yale maisha ya umilele isipokuwa hiyo damu yako Yesu Kristo.
Asante Mungu kwa neema yako na asante Bwana.
Ndiyo kwa maana nimeiangukia asubuhi ya leo.
Asante Bwana.
Nimekuja kwa damu hiyo, nimekuja kwenye kisima ili Bwana nikaweze kuoshwa. Baba, haingelikuwa vema na haitafurahisha kwangu ukakosa kuongea na kanisa lako kwa sababu ya dhambi zangu, ukakosa kunena na kanisa lako kwa sababu ya maovu yangu. Baba, ndiyo kwa maana nimeanguka mbele zako, ukanitakase, ukanioshe. Katika wiki nzima niliyafikiri mengi, niliyatazama mengi, niliyagusa mengi. Miguu yangu imekuwa myepesi kukimbilia sehemu zisizostahili kuliko kukimbilia kwenye ibada zako Bwana. Mdomo wangu ulinena mengi, na kwa hayo yote Bwana sikukupendeza hakika. Nimekuja chini ya msalaba ukanioshe. Acha damu ya Yesu Kristo ikanitakase. Acha damu ya Yesu Kristo ikaniweke wakfu, ili kwamba ukazungumze na kanisa lako kwa asubuhi ya leo. Nasema asante na kutoa sifa na shukurani, maana ulisema ya kwamba tuje kwako na tubishe, nawe utatufungulia, na mizigo tuliyo nayo tuikabidhi kwako, na utapata kutupumzisha. Baba, naomba kwamba ukanitakase. Takasa kanisa lako, wakubwa kwa wadogo, wa baba kwa wamama, vijana wa kiume kwa vijana wa kike. Mungu katutakase, ili muda wetu tutakaa mahali hapa usiweze kupita bure. Baba, itakuwa ni ole tukakaa masaa 2 mahali hapa alafu kakataa ibada hili. Ni ole sana kwetu Mungu. Ndio kwa maana twaomba toba kwako, twaomba tuoshwe sote Bwana, ili kwamba ukasikie ibada letu, ukasikie sifa zetu, ukasikie kuabudu kwetu, ukasikie neno letu Bwana, ya kwamba limetolewa na wana wako. Tunasema asante, maana uko Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nasi kwa imani twajua utaenda kutusamehe na kutuosha. Ni kwa Yesu Kristo na kwa damu yake takatifu tumeomba tukishukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haleluya kanisa. Mie naona tuko wengi, lakini sauti hata mwenye iko pale kwa barabara hasikii.
I see that I see that there were a lot, but the voice is not given.
Jamani, hatukula, kuna baridi.
I do not eat. I got cold.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Thank you.
Tunaendelea na kipindi chetu.
We'll continue on.
Inakuwa ni muda wa kuweza kusikia mahubiri kupitia nyimbo.
It's time to hear the words with the music.
Niende kukaribisha kwaya ya watoto
So let me welcome the kids choir
itupe kile ambacho waliandaa, na baada ya hapo El Shaddai nayo itatupatia kile walichoandaa.
and what they have brought. And after that, El Shaddai choir will give us what they